Zangu kwa ajili ya ofisi ya mchungaji na seneti yote, Mungu awabariki sana kwa kunipa nafasi kuweza kusimama kuzungumza na watu hao wa Mungu. Lakini watatu, nitoe salamu zangu za dhati kabisa kwa viongozi wote wa idara mbalimbali, viongozi wa kwaya. Mungu awabariki sana mashemasi, kila mtu kwa utumishi wake. Mungu awabariki sana. Kwaya zote mliohudumu katika ibada ya siku hii ya leo, Praise and Worship Team, waimbaji binafsi, bendi, Mungu awabariki sana, kazi yenu si bure katika Bwana Yesu Kristo. Na mwisho kabisa, wewe uliyeshiriki katika ibada ya siku ya leo ni wa thamani sana, na Mungu ana kusudi na maisha yako siku ya leo, ndio maana nimekuweka mahali hapa. Hebu sema amen iliyoshiba. Haleluya. Kwa majina yangu ninaitwa Mathew Nemson Mbilinyi. Ni mwanafunzi kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma, anachukua shahada ya kwanza ya ualimu katika uongozi na usimamizi wa vituo vya elimu, yani Bachelor of Education in Administration and Management. Basi kwa utambulisho wa kutosha sana, naomba mniruhusu sasa nimzungumze huyu Yesu Kristo aliyetukusanya mahali hapa. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo, ninakuinua tena. Una neno juu ya maisha yetu, una neno juu ya mama huyu, una neno juu ya baba huyu. Roho Mtakatifu, naomba utufundishe. Atakapoachilia hiyo Roho wa kweli, atawaongoza watie katika kweli yote. Ni nani asiyetamani kutiwa katika kweli ya Roho Mtakatifu? Shauku ya mioyo yetu ni kuona Roho Mtakatifu anatuongoza katika ile kweli yote ya Baba. Tunajiachilia mikononi mwako, nami mtumishi wako nipake mafuta kwa Roho yako Mtakatifu, nikiomba na kushukuru kupitia jina la Yesu Kristo. Nimsikie mtu mmoja akimshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya, amen. Basi wale ambao mnaandika, kichwa cha somo kinasema kumtolea Bwana shukurani, au utaweza kuandika shukurani, kumtolea Bwana shukurani, au vile ambavyo utaona ni vema sana, shukurani au kumtolea Bwana shukurani, au wale wenzetu wa FIFA wataweza katika Thanksgiving. Tunataka tujifunze kwa ufupi sana kuhusu shukurani. Haleluya. Tunataka tujifunze sana kwa ufupi kuhusu shukurani. Nina muda mwingi sana hapa, kwa hiyo utabidi uwe makini. Utaweza kuona kama namaliza kumbe ndo naanza, au naanza kumbe ndo namaliza. Kwa hiyo naomba tuende kwa pamoja. Tunapozungumzia neno shukrani, kwa utangulizi mfupi, shukrani nasema ni kutambua nafasi au matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu na kutabiri yale ambayo bado hayajafanyika katika maisha yetu. Tunapozungumzia shukrani ni kutambua ile nafasi ya Mungu ambayo vitu ametutendea katika maisha yetu, na tunatabiri kwamba aliyefanya hili pia hili anaweza kufanya. Hiyo ndio maana ya shukrani. Kwa mtu ambaye hatoi shukrani, maana yake nini? Ni mtu ambaye hatambui alichotendewa na Mungu na bado haamini kile ambacho hajatendewa kwamba Mungu anaweza kukifanya. Sasa leo nataka tujifunze kwa ufupi sana kuhusu shukrani. Kama naandika, nasema ni kutambua matendo makuu ya Mungu aliyotutendea katika maisha yetu na kutabiri juu ya yale ambayo bado hatujafanyiwa, tukiweka imani kuu ya kwamba huyu aliyelifanya hili atalifanya lile. Shukrani ni tendo la imani la kutambua yale mambo ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yetu, sio kutambua tu na kuweka imani kwamba hata kama hili lilifanikiwa, lakini hili bado. Lakini kupitia kushukuru tunatabiri kwamba aliyelifanya hili, aliyeweza hili likatokea, pia ana uwezo mkuu hata hili kutokea. Naomba tuangalie sababu chache sana kwa nini tumshukuru Mungu. Kanisa la leo tumekuwa ni watu ambao tumejaa malalamiko, tumekuwa ni watu ambao tunamwabudu Mungu ambaye anakwamba hatusaidii au hafanyi mambo. Ukweli ni kwamba Mungu anafanya, lakini changamoto sisi wanadamu ni moja, tukishatendewa jambo huwa hatukumbuki kwamba tumetendewa, ila tunafunika, tunaangalia ambalo hatujatendewa pia. Lakini Roho Mtakatifu anataka tukumbushe katika ibada ya siku hii ya leo kwamba Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anatamani tutambue kwanza vile ambavyo ametupatia na tutambue vile vitu ambavyo ametufanyia katika maisha yetu, halafu tukishavitambua hivyo tunaweka imani ya kwamba huyu Jehova aliyenivusha hapa, ya kwamba huyu Mungu aliyenifanyia hapa, bado nina imani naye sana ya kwamba hata katika hili pia Bwana atafanya. Tunapoendelea kufanya hivi, Tunapotambua nafasi ya Mungu, tunapoendelea kutambua nafasi ya Mungu, tunatengeneza mpenyo ili Mungu aendelee kufanya mambo zaidi na zaidi. Ila tunaposhindwa kufanya hivyo, ndivyo tunapojizuilia ya kwamba Mungu hawezi kufanya zaidi kama hatujatambua ya kwamba hapa alifanya yeye. Naomba tuangalie sababu chache sana kwa nini tumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni njia ya kumkaribia Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni njia ya kumkaribia Mungu. Namna pekee na nyepesi ya kwenda karibu na uso wa Mungu ni kupitia kumshukuru. Ndio maana hata wale waombaji mtakuwa mashahidi, kabla hujaenda kumwomba Mungu, cha kwanza lazima utaanza kumshukuru Mungu. Yesu Kristo asante. Yesu Kristo nakushukuru, umekuwa ni mwema katika maisha yangu. Kwa hiyo namna ya kuingia mbele za Mungu, namna nyepesi ni kupitia kumshukuru Mungu. Msomaji mmoja alisomea kitabu kile cha Zaburi sura ya 100 mstari wa 3 na mstari wa 4. Kama kuna msomaji yuko haraka hapo anisaidie, kitabu cha Zaburi sura ya 100 mstari wa 3. Amina.
Zaburi sura ya 100 na mstari wa 3.
Ndio.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Mstari wa 4. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyueni mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake.
Mstari wa 4 Biblia inasema kwamba ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi. Miongoni mwa kitu ambacho Daudi aligundua siri ya kuingia katika malango ya Mungu, anasema ingieni malangoni kwake kwa kushukuru. Kwa nini kumshukuru Mungu? Nimekuambia kwamba unapokuwa unamshukuru Mungu ni namna ya kutengeneza ukaribu au ya kusogea karibu na Mungu. Mtumishi wa Mungu Daudi alipokuwa anaandika kitabu cha Zaburi akasema ya kwamba ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Namna pekee ya kuweza kuingia katika malango ya Mungu, kuingia katika uwepo wa Mungu ni kwa kushukuru. Watu wengi tumekuwa ni watu ambao tunaenda kwenye maombi, tunafika pale mtu, Mungu wa mbinguni, naomba unikumbuke, nibariki familia yangu na watoto wangu. Lakini leo nataka nikukumbushe namna pekee, kodi nyepesi ya kuweza kuingia katika uwepo wa Mungu, wa kuweza kuaccess Mungu ni kuanza kwanza kwa kumshukuru. Na kumshukuru Mungu sio lazima umetendea mambo makubwa sana ya kwamba lazima Mungu asante kwa sababu nimenunua gari. Anza hata kumshukuru kwa Mungu asante kwa ajili ya uhai. Ukitafuta kichwani mwako unaona hamna kitu cha kumshukuru Mungu, mwambie asante kwa sababu umenipa nafasi na kusogea mbele za uso wake. Hapo unatengeneza nafasi ya kwanza kumkaribia Mungu, ya kwanza kuingia kwenye malango ya Mungu. Sasa anasema ingieni malangoni kwake kwa kushukuru. Sasa kuna watu wanaingia kwa Mungu kwa lawama. Mungu wala mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu chochote anachokifanya katika maisha yetu kwake ni sawa. Hatuna namna yote ya kumsaisha Mungu ya kusema Mungu amefanya hapa ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kitu kimoja, tunapomsogelea Mungu na kumshukuru kwa kile kitu ambacho kipo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandika Zaburi anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kuna watu wanachukulia shukrani kitu cha kawaida, usichukulie kawaida. Mungu anaheshimu sana moyo wa shukrani. Mungu anaheshimu sana. Chukulia tu kawaida. Wewe ni mzazi alafu na mtoto anapika tu, unajua mimi nacheka tu shuleni peke yangu, sina viatu peke yangu, mimi nakunywa uji peke yangu, mimi nini. Baba sasa akamsikiliza ndio, lakini sio sana. Nashukuru kwa kweli, mimi na mimi napata kusoma kwa sababu kuna wenzangu hapa mtaani wanahangaika na mimi nasoma. Baba, mimi nakushukuru sana. Umeona? Kwa kweli ulinunulia daftari, asante. Unapokuwa unatengeneza sofi, unatengeneza mazingira ya kuingizia hoja zako Mungu. Kwamba Mungu asante, Mungu umenilinda, Yesu umeniponya, asante. Unatafuta mazingira.
Mazuri ya kuwasilisha hoja zako mbele za Mungu. Unaanza kumshukuru kwanza vile ambavyo vinaonekana katika maisha yako. Unaanza kumshukuru hivyo, vinakupa uhakika mwenyewe kwamba huyu Mungu aliyenifanyia jambo hili bado nina imani naye sana ya kwamba hata ile ambayo ninanipeleka siku ya leo, huyu baba yangu ninayempelekea lazima atajibu, lazima atafanya. Na tusiende na malalamiko mbele za Mungu, usiende na manunguniko. Mungu alaumiwi. Mwambie Baba asante, na Baba asante, nilikuita juzi jana na ulinipa nafasi, leo umenipa nafasi ya kukuita tena. Baba yangu ninakushukuru. Endelea kumshukuru Mungu, lakini mwambie, lakini Baba pia bado kuna jambo halijakaa sawa. Yule mwanangu ndio alipita mtihani wa darasa la saba, alipenya na kushukuru kweli, sasa yuko form 2. Usianze kufananisha mtoto wangu wa jirani yako chuo kikuu. Uwe mshukuru Mungu wa kwangu uko form 1, form 2. Mwambie Yesu nakushukuru. Unapokuwa unamshukuru Mungu unatengeneza nafasi ili ya kwamba Bwana ukuingia kwenye malango ya Bwana na kupeleka hoja zako, na Bwana akazipokea na ukapokea sawa sawa na vile ulivyomhitaji. Nasema haleluya, kanisa la Bwana. Lakini kitu cha pili, kwa nini tumshukuru Mungu? Hakika hoja ya pili, kwa nini tumshukuru Mungu? Shukrani inazidisha. Unapokuwa unamshukuru Mungu, shukrani ina tabia ya kuzidisha. Kwa kifupi tunasema thanksgiving multiplication. Sio kujumlisha, shukrani inazidisha. Naomba unielewe, nikisema 3 jumlisha 3 ni 9, ni 6, hapo umejumlisha. Lakini shukrani inachofanya, shukrani haijumlishi, shukrani inazidisha. Na kama ilikuwa ni 3 mara 3 inakuwa 9. Sasa namna pekee ya kuweza kuzidishiwa vitu ni kwa kumshukuru Mungu. Haleluya, kanisa la Bwana. Tusome habari za mtu mmoja katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 11 mpaka 19. Ila natamani usomee mstari wa 16 au wa 17, ile mistari pale utaweza kusoma mwenyewe ukitulia. Sura kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 11 na mpaka wa 19. Tunakuta ni habari za watu fulani waliokuwa na ukoma. Walipomwona Yesu akasema, "Ee Yesu, tunaomba usaidie." Wakamwomba wale watu, Yesu akasema, okay, nendeni kwa makuhani mkajionyeshe. Lakini katika wale watu 10, mtu mmoja tu alikuwa na moyo wa shukrani, akasema, nilikuwa na ukoma Bwana, nimetakasika, wacha nirudi nikampelekea shukrani Bwana Yesu. Alipokuwa akimpelekea shukrani, Yesu akashangaa akasema, kwani wale wenzako hawakupona? Akasema, tulipona wote Baba. Akasema, shida, mbona umerudi peke yako? Akasema, sasa tuone. Nisomee Luka 17 mstari wa 16 hapo na 17.
16, tutasoma katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria.
Ndio. Ndio.
17. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Ndio.
Wale kenda wa wapi?
Ndio.
18.
Ndio.
Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Ndio.
19. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Haleluya. Wale 10 wa kwanza walitakasika ukoma, lakini hawakuokoka. Lakini huyo aliporudi kumshukuru Mungu akatakasika ukoma, pia akapata neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaporudi kumshukuru Mungu, haturudi tu kwa ajili ya kuonyesha kwamba Mungu ametutendea. Tunatakiwa turudi ili kuonyesha kwamba Baba, bado tunahitaji vitu kwako, ndio maana tumerudi tena kukushukuru. Ukiona mambo ni machache, ukiona unapungukiwa katika maisha, jambo la kwanza ni kukimbilia kumshukuru Mungu. Mwambie Yesu Kristo asante hata kwa ajili ya hivi vichache. Nisome kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 41. Hizi ni habari za Yesu. Wakati Yesu amekuwa na makutano mengi na chakula ni kichache, anatamani kuwalisha watu elfu. Akauliza, wanafunzi wangu mna nini? Akasema, mtumishi wa Bwana. Akasema, Bwana wewe tunavyo vichache. Yesu akajua siri ya kuzidisha vichache ni kumshukuru yeye aliyevitoa. Biblia inaeleza mstari wa 41 inasema Yesu akatwaa samaki na mkate Kama mmefika semeni amen. Kama mmefika semeni amen kubwa. Kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 41, tusome kwa sauti wote. Akasema akaitwaa ile mikate mitano na samaki wawili. Sikiliza. Kulikuwa kuna uchache, watu ni wengi wanatakiwa kula na vitu ni vichache, lakini Biblia inaeleza Yesu alipopelekewa pale akajua kanuni moja ya kuzidishiwa, sio kusogea mbele za Mungu na kusema Baba, kwa nini ulijua mimi nitakuwa nafanya injili na hujaagiza watu waje na chakula? Hakuanza kulalamika, kwa nini Mungu hujanibarikia niwe na pesa za kulisha wa makutano? Akasema kilichopo hicho hicho jamani, nisogezeni hapa. Baba anajitukuza katika hiki kichache. Biblia inasema akasema leteni hivyo vichache. Yesu akashukuru kwa ajili ya hivyo vichache, na baada ya kushukuru ndipo muujiza ukaongezeka. Muujiza wako uko ndani ya shukrani. Mshukuru Mungu kwa vile ulivyo navyo. Mwambie Yesu nakushukuru hata kwa ajili ya hivi vichache. Unapoendelea kumshukuru kwa ajili ya hivyo, Baba anatazama moyo wa shukrani, na kwa sababu ni kanuni ya kwamba kila anayemshukuru Mungu, Mungu anamuongezea, anamtanulia. Ndipo tunapotakiwa kufanya kanisa la Bwana. Utaendelea kulalamika, utaendelea kulia, utalaumu baba, utalaumu majirani, unapoteza muda. Piga magoti, mwambie Mungu asante, umenijalia hivi vichache, mimi nakushukuru kwa hivi. Najua katika hivi vichache bado upendo wako ni mwingi, katika hivi vichache bado neema yako yanitosha. Biblia inasema ya kwamba unapoendelea kumshukuru Mungu ndipo Baba anaendelea kufungua milango palipokuwa hapawezekani. Yeye kwa sababu ndio muweza wa yote anatengeneza mpenyo. Utakuta kuna namna imefanyika tu, hata ukiambia ueleze unashindwa cha kueleza, lakini ni kwa sababu ya jambo moja, ulitambua kumshukuru Mungu. Kanisa, shukrani. Haleluya. Soma kitabu cha Yeremia kwanza. Kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 19. Kama mmefika wote semeni amen. Kama mmefika wote semeni amen iliyoshiba. Kama mmefika wote semeni amen iliyoshiba.
Amina.
Naomba tuanze kusoma kwa pamoja kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 19. 1, 2, 3, twende. Tena kwako. Ehe.
Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha.
Haleluya. 1, 2, 3, tena kwako, tena kwako.
Tena kwao itasikika na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache tena, wanyonge.
Asanteni sana. Inasema kwamba tena kwao itasikiwa shukrani. Hebu sema itasikiwa shukrani.
Itasikiwa shukrani.
Hebu jipige kifuani, sema kwangu. Hebu sema kwa sauti, kwangu itasikika shukrani.
Itasikika shukrani.
Itasikika shukrani.
Itasikika
Wala yatasikika manunguniko, wala yatasikika lawama, itasikika shukrani.
wala hatasikika wala hatasikika lawama. Itasikika shukrani.
Bwana anatamani anapokutazama kwako vile vyovyote ambavyo ulivyo, Bwana anatamani moyo wako utoe shukrani. Mungu hataki kusikia chochote kutoka, anatamani moyo wako utoe shukrani. Hivi nyinyi mnaolaumu au mnaolalamika, mnaona kama mmeonewa, mnajua maana ya hayo maneno? Yaani maana ya kulalamika ya kwamba mtu aliyekutendea hakujui amekuonea, sio hivyo? Kwamba Mungu anakuonea. Mungu hawezi kukuonea. Kila kitu anachokiruhusu kwenye maisha yako kinakuwa ni kwa kusudi maalum, kwa cha kufanya wewe ndani ya moyo wako isikike shukrani. Mwambie Mungu wa mbinguni nakushukuru. Mwambie Baba ninakushukuru kwa kuwa hata katika hili Baba unatamani ujitukuze tena. Anaendelea mstari wa 19, anasema itasikika.
Shukrani na sauti yao wachangamkao. Hebu nisikie sauti wanaochangamka wakisema haleluya. Hata ukiwa unapitia shida namna gani, usitoe sauti ya kinyongo. Amesema itasikika sauti ya wao wanaochangamka. Ndugu yangu, umeishiwa nani? Sio mpaka jirani ajue. Wewe toka changamka tu, na kama ni jitu ambalo lina kila kitu, kumbe kiuhalisia sio kwamba ana kila kitu, lakini ana Mungu mwenye kila kitu. Ukishatambua kwamba wewe hata kama hauna kitu, lakini ndani yako unaye Mungu mwenye kila kitu, hautabaki mnyonge, utaendelea kuchangamka hata kama wallet ina 200, lakini utajua niliye naye, utamtambua niliye naye, yeye wallet yake haihesabiki. Hautakuwa na haja ya kubaki mnyonge. Changamke, switch. Haleluya. Jamani, haya sio maneno ya kwangu, haya ni maneno ya Biblia. Kama uamini nayofuatilia kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 19, anasema nami nitawazidisha. Hebu sema nami nitawazidisha. Sema mimi nitazidishwa kwa shukrani zangu, kwa shukrani zangu. Baba anatamani atuzidishe, lakini anatamani kutambua na kinachotoka ndani yako ni nini. Kikiwa kinatoka ni shukrani, Biblia inasema Bwana atakuzidisha. Naomba unielewe, Mungu akujumlishe. Kuna tofauti kati ya kujumlisha na kuzidisha. Kuzidisha ni times times, yaani vitu vinajiduplicate. Ndio nachokizungumzia mahali hapa. Kwanza ukimshukuru Yesu ukatambua yeye ni Mungu wako, ukaacha kupeleka lawama, ukaacha alafu kwenye gari usianze kuleta uchuaji kuliko nani? Kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inachotaka ya kwanza, wewe utambue nafasi ya Mungu katika maisha yako. Ukianza kuleta uchuaji kwa Mungu, utapoteza moyo wa shukrani. Unajua pale tungeanza kuimba si kwaya ya Tumaini, alafu wao wengine Gethsemane wangemaliza. Unajua sasa tujapata nafasi ya kuimba. Hizi tabia za wanakwaya mpone katika jina la Yesu. Umealikwa kwenye kongamano hujaimba, natanguliza shukrani. Mwambie Mungu, nimeletwa hapa, kwaya yetu haijaimba, na kushukuru ulituleta na kwa ajili ya kusudi lako, nalo kusudi lako ndio hili. Usipeleke lawama, mwambie Baba, ninakushukuru. Peleka shukrani. Biblia inasema unapoendelea kumshukuru Mungu, Mungu anazidisha, Mungu anazidisha. Na kinyume chake, kama umshukuru Mungu, usitegemee kuzidishiwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu abariki. Naomba mkae tusikilize neno kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mkae tusikilize neno. Roho Mtakatifu anazungumza na watu mahali hapa. Nitatoa kwenye concentration kwamba tunapokuwa tunamshukuru Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu anachokifanya anatuzidisha. Namna pekee ya kuzidishwa kanisa ni kupeleka shukrani mbele za Mungu. Yeremia sura ya 30 mstari wa 19 anasema anatamani ndani ya mioyo ya watu waliomwamini wenye safari ya kwenda mbinguni, anatamani kusikia shukrani katika namna yoyote ile. Yeye anatamani kusikia shukrani katika hali ya kupungukiwa, kutoa shukrani katika hali ya utele, kutoa shukrani tukiamini kwamba yeye ndiye Mungu wetu atupaye hayo yote. Nasema ameni kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika hii pointi ya tatu. Kwa nini tumshukuru Mungu? Pointi ya tatu, tunamshukuru Mungu kwa sababu kumshukuru Mungu ni namna ya kumtukuza. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kumshukuru Mungu ni namna ya kumtukuza. Kwa unapomshukuru Mungu unamtukuza. Hebu nisikilize. Kwa nini tumshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu kwa sababu kumshukuru Mungu ni njia ya kumtukuza Mungu. Unapokuwa unapeleka shukrani mbele za Mungu, Mungu unapokuwa anaitafsiri shukrani kwake, anatafsiri kwamba huyu kijana ananitukuza, kwamba huyu mwanangu ananitukuza. Kwa hiyo tunatakiwa kupeleka shukrani mbele za Mungu kwa sababu tunatakiwa kumtukuza Mungu wetu. Sikiliza nikusomee kifungu kimoja hapa, nafikiri utanielewa vizuri.
Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 23. Tufunue haraka tusome wote kwa pamoja. Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 23.
Nitakuchapa, unajua.
50 23 mstari wa mwisho ule.
Nitakuchapa fimbo utalia masaa.
Tumefika, tuseme amen kama tumefika.
Tulia. Sawa.
Amen.
Wote tusome atoaye dhabihu 1 2 3.
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye atakayenitukuza.
Asante. Atoaye dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza. Jamani, sio maneno ya kwangu, ni kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 23. Biblia Takatifu inaeleza hivi: atoaye dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza. Ukiendelea pale anasema naye autengeneza mwendo wake. Nimesikia kauli mbiu moja hapa inasema usinipunguzie mwendo ni nini? Inasema hivi. Inasemaje?
Usinipunguzie mwendo nisipokuambia.
Hiyo. Sasa sikiliza, very prophet anasema ndiye akutengeneza autengenezaye mwendo wako. Ule mwendo ambao hutaki kupunguziwa, anayekutengenezea ni Jehova. Ni kwa namna moja tu ya kumshukuru, na ukiwa unamshukuru Biblia inasema unamtukuza. Hapa ngoja nikwambie siri iliyopo ndani ya kumtukuza Mungu, na hii tujifunze wote. Kuna watu ambao wao kumtukuza Mungu kwa nyimbo hawataki. Haleluya. Nataka nikwambie siri ya kumtukuza Mungu. Na kuna watu ambao wanafikiri kumtukuza Mungu ni kuimba tu. Utaweza kuona upo kwenye maombi yako unasema Mungu wewe unatosha kama nini? Mungu nakushukuru kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Ukaona unatamka tu maneno mbele za Mungu inasikika tu shukrani kwamba mtu ananitukuza. Ukisoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Naomba nipasome hapo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25, Biblia Takatifu inaeleza maneno yafuatayo. Inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, wafungwa wengine wafungwa wengine walikuwa wakimsikiliza. Hawa jamaa walikuwa wapo kwenye magereza, walikuwa wamefungwa kwenye magereza. Sasa wamefungwa kwenye magereza wa watu, Biblia inasema waliingia watu ambao walikuwa wanamjua Mungu anayemwabudu. Ni sawasawa kama kifungo fulani kilichokukamata, na kama ugonjwa fulani uliokukamata. Leo kupitia shukrani hizi kwa jina la Yesu, na tunatabiri yeye aliyekutendea nyuma ni lazima kwenye gereza hilo na pia atende Jehova. Anasema kwamba walikuwa wamefungwa kwenye minyororo, lakini walipokuwa wamefika wale jamaa wakatumia namna mbili tu. Namna ya kwanza akasema wakaomba, ya pili wakamsifu na kumtukuza Mungu. Walipofanya hivyo vitu viwili, chekisha mambo ya ajabu yaliyotokea. Cha kwanza, vifungo viliwaachia. Kwa kuna namna nyingine utakuwa unaenda kwenye maombi, lakini hautaomba hata mahitaji huko umeandaa kwamba leo nitaenda kuombea familia yangu na ukoo wangu, uko umeandaa mahitaji kabisa. Kuna wakati unaendelea kumshukuru Mungu, zile shukrani zinapokuwa zinatoka, Mungu anaona kama ni sifa. Hakuna mtu ananitukuza. Kama Mungu anatukuzwa, Mungu hajawahi kutukuzwa mahali halafu akatulia. Popote itakapoanza kutoka sifa, hapo hapo Bwana anashuka mwenyewe, anashuka kukagua, huyu mwanangu kuna nini hapa? Hakuna nini kinaendelea? Hakuna wakati hutakuja uombe, ila utachukua yale matendo ambayo Bwana ameyafanya, utasema Yesu asante na kushukuru. Moyo wako ukiwa umejaa shukrani, na unapoendelea kusema hivyo, hakuna malango yanaendelea kufunguka hata kabla hujaomba wewe. Tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu ndio namna ya kumtukuza. Inasema anitolee dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza, naye autengeneza mwendo wake. Haleluya! Namna ya kutengeneza mwendo wako ambao unausema kwamba usinizuilie mwendo nisipokuambia. Anayekutengenezea huyo mwendo anatamani umshukuru na kumtukuza kwenye yale mambo ambayo amekufanyia. Halafu weka imani kubwa ya kwamba Jehova uliyefanya hii, baba yangu hujawahi kushindwa, ulifanya na hii, ninakutukuza.
Endelea kujiuliza, Mungu hasa kwa nini? Hasa kwa nini mimi peke yangu tu? Na kwa nini peke yangu? Utasema peke yangu, peke yangu, peke yangu mpaka maisha. Kama usipokubali kumshukuru Mungu. Mungu hataki watu wenye tamaa, tamaa, wenye roho. Umefanyiwa hiki, unataka hiki, umefanyiwa, unataka hiki. Yaani hata bado hujakaa utafakari kwamba hivi Mungu amenifanyia mangapi? Mungu nakushukuru kwa haya. Mungu nakushukuru kwa haya. Lakini kuna hili Mungu wewe Mungu ulioyatenda haya, nini utalifanya? Unapokuwa unafanya hivyo, ndio namna pekee ambayo unamtukuza. Anitolee dhabihu za shukrani ndiye anayemtukuza. Ninakutengenezea uwepesi kabisa wewe kukutana na Mungu, Mungu kukutana na familia yako, kukutana na changamoto yako, kwa sababu moja tu ya kwamba ulikubali kupeleka shukrani, ukasema napeleka shukrani hata kama sijui kuomba, nitakushukuru kwa ajili ya uhai. Mimi ni mgonjwa ndio, nitakushukuru kwa sababu bado na hema. Watoto wangu sijui namna gani. Mshukuru Mungu kwa sababu umepata hata neema ya
Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa ajabu. Erisakandara shekete okorabasantarabasaitaro. Unatupenda upeo, unatupenda upeo Bwana, ndio maana unatukumbusha, ndio maana unatukumbusha Yesu. Nasi tuko mbele zako, tunaomba utusaidie. Iguse kanisa lako, iguse kanisa lako. Iko saiko iko itasandaraborisheiko rabosaikandarabasaikandaraborishaka rabosaikandarabaisi raboika isaikandarabo kandarabaisikorishaika. Wewe ni Mungu wa ajabu, matendo yako ya makuu yanatisha kama nini. Gusa mama huyu, gusa mama huyu, gusa madhabahuni pako, fanye mguse tena Bwana. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya mdogo wako, tunakushukuru kwa ajili ya kanisa lako, tunakushukuru kwa ajili ya waimbaji na kwa ajili ya watu wote Bwana tuliokusanyika madhabahuni pako. Asante kutukumbusha, asante kusema na sisi Bwana. Tumekusikia, tumekusikia, tumekusikia Baba.